Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC nchini Tanzania imeendelea kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge na madiwani uliofanyika Jumatano tarehe 28 Oktoba 2020. Matokeo hayo yanaonyesha Chama cha Mapinduzi CCM kinaongoza kwa mbali nafasi zote za udiwani, ubunge, uraisi na mgombea wake Rais John Pombe Magufuli anaongoza wenzake. Pia matokeo yanaonyesha vigogo wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni nchini Tanzania Freeman Mbowe akitangazwa kushindwa jimbo hilo la Hai mkoa wa Kilimanjaro. Kinachoendelea kuonekana ni tofauti na uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2015. Kati ya majimbo 264 ya uchaguzi, vyama vya upinzani kwa pamoja vilipata majimbo 69 huku CCM ikijikusanyia majimbo 195. Hawa Ghasia ametangazwa kushindwa na Shamsia Mtamba wa CUF aliyepata kura 26,262, huku Ghasia akiwahi kuwa waziri katika utawala wa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akipata kura 18,505. Jimbo la Hai, Mbowe ameshindwa na Saashisha Mafuwe wa CCM aliyepata kura 89,786 huku Mbowe akipata kura 27,684. Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa kilichokuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chadema, alikuwa akitafuta uongozi wa jimbo la Hai kwa kipindi cha tatu mfululizo tangu alipoanza kuongoza mwaka 2010. Hata hivyo, Mbowe aliongoza kwa mara ya kwanza jimbo la Hai mwaka 2020 hadi 2005. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 aligombea urais na kushindwa na Jakaya Mrisho Kikwete wa CCM. Mwaka 2010 Mbowe alirejea jimboni na wananchi walimchagua kuwaongoza. Mbali na Mbowe, wabunge wengine wa Chadema walioangushwa kwenye uchaguzi huu ni Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu wa Mbeya mjini aliyeongoza jimbo hilo kwa miaka 10 mfululizo akishindwa na Dr. Tulia Ackson wa CCM. Mchungaji Peter Msigwa aliyekuwa anaongoza jimbo la Iringa mjini kwa miaka 10 mfululizo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ameshindwa na Jesca Msambatavangu wa CCM. Tarime vijijini kumeshuhudiwa na John Heche aliyeongoza jimbo hilo kwa msimu mmoja tangu lilipoanzishwa mwaka 2015 akitangazwa kushindwa na Mwita Waitara wa CCM. Joseph Haule maarufu kama Profesa J ametangazwa kushindwa kutetea jimbo la Mikumi aliyeliongoza kwa miaka 5 pekee mwaka 2015 hadi mwaka 2020 na mgombea wa CCM Dennis Londo. Bunda mjini lililokuwa likiongozwa na Esther Bulaya ametangazwa kushindwa na Robert Maboto wa CCM. Bulaya aliingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2010 akiwa mbunge wa viti maalum kupitia CCM. Katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 aligombea Bunda mjini kupitia Chadema na kumshinda Steven Waisira wa CCM. Jimbo la Tarime mjini lililokuwa likiongozwa na Esther Matiko naye ameshindwa kutetea jimbo hilo na kujikuta akipoteza kwa Michael Kembaki wa CCM, huku Catherine Ruge aliyejitosa jimboni kwa mara ya kwanza Serengeti akishindwa na Amsabi Mrimi wa CCM. Frank Mwakajoka amejikuta akishindwa na David Silinde wa CCM jimbo la Tunduma. Silinde amekuwa mbunge wa miaka 10 kupitia Chadema na mwaka huu alihamia CCM ambako ameendelea kupata ridhaa ya wananchi kuwatumikia. Shinyanga mjini, kama kulivyokuwa katika majimbo mbalimbali nchini, Salome Makamba ametangazwa kushindwa na Patrobas Katambi wa CCM. Upendo Peneza aliyekuwa mbunge wa viti maalum ambaye mwaka huu amejitosa jimbo la Geita mjini ameshindwa na Constantine Kanyasu wa CCM. Kigoma mjini imeshuhudia Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo akitangazwa kushindwa na kupata kura 20,600 huku Kirumbe Ngenda wa CCM aliyeibuka mshindi akipata kura 27,638. Zitto ambaye ni kiongozi wa ACT Wazalendo Aliingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2005 kupitia Chadema katika jimbo la Kigoma Kaskazini aliloliongoza kwa miaka 10 mfululizo, na mwaka 2015 aligombea Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo na kuibuka mshindi. Katika jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam, Halima Mdee ametangazwa kushindwa na askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mdee ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Bawacha aliongoza jimbo hilo akiwa mbunge wa Jukwaani kwa miaka 10. Kwa mara ya kwanza aliingia bungeni mwaka 2005 akiwa mbunge wa viti maalum. Mwaka 2010 aligombea ubunge wa Jukwaani na kushinda, na mwaka 2015 alishinda tena, hatimaye mwaka 2020 akaangushwa. Huko Arusha, Godbless Lema aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini ameangushwa na Mrisho Gambo wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kura 82,480, huku Lema akipata kura 46,489 dhidi ya Gambo ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa huo. Joseph Selasini aliyekuwa mbunge wa Rombo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye mwaka huu 2020 amegombea tena kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi, ametangazwa kushindwa na Profesa Adolf Mkenda wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Selasini amekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa miaka 10 tangu 2010 hadi 2015 na akashindwa tena mwaka 2015. Selasini amekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa miaka 10 tangu 2010 hadi 2015 na akashinda tena mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Endelea kufuatilia MwanaHALISI Online, MwanaHALISI TV na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali. Brightness Boaz wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.